Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, Marynsia Mangu, mwanzilishi wa shirika lisilo la kiserikali nchini Tanzania Success Hands Initiative, anatueleza kinaga ubaga alivyoanza kuhamasisha watu kupenda kusoma vitabu tangu wakiwa na umri mdogo.
Samaki mkunje angali mbichi. Ndo hapo ikatokea wazo wa kwamba na uwezo wa kutengeneza hii tabia kwa watoto kuliko kulazimisha watu ambao ni watu wazima wapende kusoma vitabu.
Na katika mashinani leo, tukiwa bado katika siku 16 za kuhamasisha mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na wasichana, tutaelekea nchini Kameruni kumsikiliza Cecile Njeveti, mtetezi wa wanawake kuhusu umiliki wa ardhi. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 29 mwezi Novemba mwaka 2022, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha tuwe sote, ambapo leo tunakuletea mada kwa kina tukiangazia juhudi za kuwajengea watoto tabia ya kupenda kusoma vitabu. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Ripoti mpya ya tathmini iliyofanywa na shirika la Umoja Mataifa linaloshughulika na masuala ya ukimwi UNAIDS kuelekea siku ya ukimwi duniani ambayo kila mwaka huadhimishwa Disemba 1, inaonyesha kuwa pengo la usawa ni kikwazo kikubwa katika juhudi za kutokomeza janga la ukimwi duniani. Akizindua ripoti hiyo jijini Dar es Salaam, Tanzania hii leo, ambayo imepewa jina ukosefu wa usawa wenye hatari kubwa, mkurugenzi mtendaji wa UNAIDS Winnie Byanyima amesema hatua za haraka za kukabiliana na pengo la usawa zinaweza kurejesha vita dhidi ya ukimwi kwenye mstari, kwani kwa sasa malengo yanakwenda kombo, na hususan kwa wanawake na wasichana ambao ndio waathirika wakubwa, hasa Afrika kusini mwa jangwa la Sahara.
Here in Sub-Saharan Africa, adolescent girls and young women are three times more likely to be infected with HIV than boys and men of the same age.
Anasema hapa Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, wasichana vigori na vijana wako hatarini mara tatu zaidi kuambukizwa HIV kuliko wavulana na wanaume wenye umri kama wao.
So if you think of four young people, three new infections are of girls or young women.
Hivyo ukifikiria vijana wanne, watatu wenye maambukizi mapya ni wasichana au wanawake na mmoja ni mvulana au mwanaume, na sababu kubwa ni ukosefu wa usawa.
One is a boy or a girl. Driving factor behind this is inequality.
Ripoti pia imetaja masuala mengine kama ubaguzi, unyanyapaa, ukosefu wa fedha za ufadhili na uharamishaji kwamba vinachangia kugharimu maisha ya watu na kuzuia ulimwengu kufikia malengo yaliyokubaliwa ya ukimwi. Hivyo imetoa wito wa kuchukuliwa hatua haraka ili kurejesha vita dhidi ya ukimwi kwenye mstari unaotakiwa. Tukisalia na afya, shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO leo limesema majeraha na machafuko vinasababisha vifo vya watu 12,000 kila siku kote duniani, ambavyo ni sawa na kifo kimoja kati ya vifo 12. Kupitia ripoti yake mpya, mtazamo wa kuzuia majeraha na machafuko, iliyotolewa hii leo mjini Geneva, Uswisi, WHO inasema sababu kuu tatu kati ya tano zinazosababisha vifo vya watu wenye umri wa kati ya miaka 5 hadi 29 ni majeraha, athari za ajali za barabarani, mauaji na kujiua. Mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus amesema sekta ya afya ina jukumu kubwa katika kushughulikia hali hiyo na kuzuia majeraha na machafuko kupitia ukusanyaji wa takwimu, kuunda sera, kutoa huduma na programu za kuzuia na huduma, kujenga uwezo na kuchagiza kuhusu jamii ambazo hazipati huduma zinazostahili. Na mashirika ya Umoja wa Mataifa lile la mpango wa chakula duniani WFP na linaloshughulika na wakimbizi UNHCR leo wametoa ombi la dola milioni 161 ili wasikatishe huduma ya chakula cha msaada kwa ajili ya kuwasaidia wakimbizi na jamii za wenyeji nchini Chad. Katika taarifa iliyotolewa kwa waandishi wa habari jijini Geneva, Uswisi, mashirika hayo yameonya kuwa iwapo msaada huo wa fedha hautapatikana kwa haraka, watalazimika kukatisha huduma ya chakula, hali itakayowaathiri wakimbizi 519,000 kutoka nchini Sudan na Jamhuri ya Afrika ya Kati ambao wanategemea msaada kwa mwaka huu wa 2022. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani, ambapo tutaelekea nchini Kameruni. Tutamsikiliza mwanamazingira ambaye pia anawatetea wanawake kuhusu umiliki wa ardhi. Usibanduke tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia.
Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika kote duniani. Vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Mtazamaji, iwapo wewe unapenda kusoma vitabu na marafiki zako hawapendi kusoma vitabu, utafanya nini? Msichana Marynsia Mangu, kwa kutambua umuhimu wa maarifa yanayopatikana kwenye vitabu, lakini jitihada zake za kuwashawishi marafiki zake kusoma vitabu kushindwa kuzaa matunda, akaamua kufuata usemi wa Kiswahili, samaki mkunje angali mbichi, na kuanzisha shirika la Success Hands au kwa lugha ya Kiswahili Mikono yenye Mafanikio, ambalo jukumu lake ni kuwajengea watoto tabia ya kupenda kusoma vitabu tangu wangali tumboni mwa mama zao. Marynsia hivi karibuni alikuwa hapa jijini New York, Marekani, na mwenzangu Lea Mushi alifanya naye mazungumzo kufahamu zaidi kuhusu shirika hilo. Kwako Lea.
Unaweza ukatuelezea kwa kifupi nini ambacho kilikusukuma mpaka mkaanzisha ile shirika lenu?
Success Hands au kwa Kiswahili kwamba mikono yenye mafanikio, ilikuwa ni ndoto, kwa sababu mimi nilikuwa nimezungukwa na marafiki ambao hawapendi kusoma vitabu. Nikasema okay, inawezekana mimi kwa vile nililelewa na baba ambaye alikuwa anatununulia vitabu, anatuhamasisha kusoma vitabu, inawezekana samaki mkunje angali mbichi. Ndo hapo ikatokea wazo wa kwamba na uwezo wa kutengeneza hii tabia kwa watoto kuliko kulazimisha watu ambao ni watu wazima wapende kusoma vitabu.
Mara ya mwisho ulikuwa hapa takriban miaka 3 iliyopita, na kubwa ambalo tulilizungumza katika ziara yako ile nchini Marekani ilikuwa ni namna shirika lenu linavyosaidia watoto nchini Tanzania. Kipi ambacho mmefanikiwa kuanzia ulivyokuja hapa katika Umoja wa Mataifa?
Tulikuwa tuna lengo moja ambalo lilikuwa ni kujenga tu tabia ya watoto kusoma vitabu. Na sasa hivi kitu kizuri zaidi ni kwamba tunapanga kujenga maktaba kwa ajili ya hawa watoto. Tumeona tu kuwajengea tabia ya wao kupenda kusoma vitabu haitoshi, lakini tuwatengenezee mazingira ambayo yanaweza yakawafanya wakasoma hivyo vitabu kwa urahisi zaidi.
Kuna kitu ambacho kipindi kile mnatoa vitabu tu mliona kimebadilika mpaka mmeamua kuwajengea hizi maktaba?
Unajua wakati tunaanza tulikuwa tunakutana na hawa watoto kila Jumapili. Halafu ikaja ikatokea corona. Hizi kukutana na watoto, wazazi kuja na watoto ikakata. Kwa akili zetu zikaanza kuchaji kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya hata ikitokea janga kama hili tena baadaye inaweza ikawa kitu ambacho kina mwendelezo. Ndio maana tukaona kwamba okay, kumbe tunaweza tukajenga sehemu ambazo watoto hata kama ikitokea majanga bado wana uwezo wa kwenda na kupata hivi vitabu, lakini pia wana uwezo wa kwenda pale na kukutana na wakufunzi katika lile eneo na kuendelea na shughuli za kusoma kama kawaida.
Na sasa mnazijenga hizo maktaba katika eneo gani, na itakuwa tu ni maktaba kwa ajili ya watoto kusoma peke yake, hakuna kitu kingine chochote? Maana najua watoto kitu ambacho wanapenda zaidi ya kusoma labda ni kucheza.
Kama tunavyojua watoto hawawezi wakafanya kitu kimoja kwa wakati mrefu sana. Kwa hiyo hizi sehemu hazitakuwa ni maktaba peke yake, lakini itakuwa ni sehemu ambayo watoto wanaweza wakajifunza vitu vingine vya ziada. Tutaziita eneo kwa ajili ya mafunzo ya watoto. Wanaweza wakajifunza vitu ambavyo hawajifunzi darasani kama sanaa, kama muziki, lakini pia maabara kwa ajili ya kujaribu kufanya vitu mbalimbali. Kwa hiyo itakuwa ni zaidi tu ya maktaba ya vitabu.
Na watoto hawa ni umri kati ya miaka mingapi mpaka miaka mingapi?
Sisi tunagusia watoto ambao wana miezi 5 tumboni mpaka watoto ambao wana miaka 18.
Kwa lugha nyingine ni kwamba pia mtakuwa na sehemu kwa ajili ya mama wajawazito kuja kuwasomea vitabu watoto wao walio tumboni.
Ndiyo, na sisi hata hii tabia ya kujenga kusoma vitabu kwa watoto hatuifanyi kwa watoto peke yao. Tunafanya pamoja na kuambukiza wazazi wao, kwa sababu wazazi ikishawaingia kichwani ni rahisi wao kuendeleza hii utamaduni kwa ajili ya watoto wao.
Katika miradi yenu hiyo ambayo mlishaifanya ya watoto na mmewasaidia kuwajengea tabia ya kusoma vitabu, kuna wanufaika na wanasema nini?
Wanufaika wapo, tumeshaweza kugusa watoto zaidi ya 60,000 moja kwa moja. Kwa hiyo wazazi wao kwanza wanafurahia, watoto wamekuwa ni watu ambao wanapenda zaidi kusoma, sio tu vitabu, lakini wanapenda na hata wana maendeleo mengine darasani. Lakini pia tunafundisha elimu ya kidigitali kwa watoto. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi sana watoto saizi wakishika simu za wazazi wao hawakimbilii kuingia kwenye hii mitandao ya kijamii, lakini wanaenda kwenye vitu ambavyo vinawaelimisha wao na vinaongezea maarifa.
Naitwa Linda Lucas, ni mkazi wa Dar es Salaam. Hii programu au hii kinachoendeshwa na Success Hand kimenisaidia sana na kimemsaidia mtoto wangu kuhusu kusoma vitabu, imembadilisha mtazamo wake, inampa ujasiri shuleni, hata kutoka nyumbani na nini, anasoma siku hizi vitabu. Zamani alikuwa anapenda sana kucheza simu, lakini programu ya Success Hand imemsaidia sana kupenda kusoma vitabu.
Kwa majina naitwa Stella Godfrey, ni mkazi wa Arusha. Mimi nimeona kwa mdogo wangu mwenyewe jinsi ya kujiunga na klabu hiyo. Alivyojiunga tu, mabadiliko ya darasani yamebadilika, maendeleo yake yanaendelea vizuri, na yeye mwenyewe anajua umuhimu sasa hivi wa kusoma na kufanya mambo yake mengine.
Nani na nani anawaufadhili?
Kwa sasa tuko katika mazungumzo na serikali kwa ajili ya kupatiwa ardhi. Baada ya hapo tutaenda hatua kwa hatua. Kuna watu ambao tayari wameshaonesha nia, lakini wanasubiri sasa waone iko kitu tutakiweka sehemu gani.
Na tukiwa tunamalizia, ongereni kwamba itakuwa ni jambo zuri sana, na tunafahamu nchi ya Tanzania ni kubwa. Mtaenda nchi nzima au kuna eneo maalum ambalo mtaanza nalo?
Mpango wetu kwa miaka 5 ya kwanza ni kufanya kazi katika mikoa mikubwa mitano. Kwa nini? Mikoa hiyo ni Arusha, Mbeya, Mwanza, Dar pamoja na Dodoma. Tumeamua kuchagua mikoa hii kwa sababu ni rahisi watoto hawa wengine kutoka sehemu mbalimbali ambazo ziko maeneo ya pale na kufika katika vituo vyetu vya mafunzo. Lakini hatutaishia hapo. Sisi mpango wetu ni tufike kila kona ya Tanzania, lakini itachukua miaka na tunaamini kwamba tutafika hapo.
Na wito wako kwa wazazi na watoto wengine ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili ni nini?
Wito wangu ni kwamba maarifa mengi sana yako kwenye vitabu. Vitu vyote ambavyo tunataka kuvifanya ama vitu ambavyo tunatakiwa kuchukua muda mrefu ili tuvifahamu viko kwenye vitabu. Kwa hiyo tusikate tamaa, tusiwe wavivu na tusichoke kutafuta maarifa kutoka kwenye hivi vitabu mbalimbali. Ndivyo tutakavyopunguza wingi wa mambo ya maisha yetu na kufanya maisha yetu yawe marahisi sana.
Asante sana Lea Mushi, na tunakutakia kila la heri Marynsia Mangu katika jitihada zako za kuhamasisha watoto kujenga tabia ya kusoma vitabu. Na sasa tukiwa bado katika siku 16 za kuhamasisha mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na wasichana, tuelekee mashinani barani Afrika, nchini Kameruni, kumsikiliza Cecile Njebeti ambaye anaeleza uhusiano uliopo kati ya haki ya kumiliki ardhi hasa kwa wanawake na uhifadhi wa mazingira.
In Africa in general, women don't own land.
Katika Afrika kiujumla, wanawake hawamiliki ardhi, hawana umiliki wa chochote, hawarithi kutoka kwa wazazi wao kwa sababu ni wanawake. Unaweza kufikiria, wanawake ambao wanazalisha si chini ya asilimia 70 ya mazao ya chakula hawamiliki ardhi ambayo wanatakiwa kuitumia kulima. Unapomiliki kitu, unaamua unavyotaka kukitumia.
Decide on what you want to do with that. There is a
Kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya haki ya umiliki wa ardhi kwa wanawake, maendeleo endelevu na kuboresha uhifadhi wa mazingira. Kuna muunganiko wa moja kwa moja.
There is a direct link.
Ni Cecil Njebeti ambaye pia mwaka huu ameibuka mshindi wa tuzo ya misitu ya Wangari Maathai na pia tuzo ya mazingira ya UNEP. Nami basi kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena Alhamisi kwa mada kwa kina na kujifunza lugha ya Kiswahili. Lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN, na katika ukurasa wetu wa Twitter tafuta @habarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka New York.